Mobutu Sese Seko, kabla hajawa Mobutu Sese Seko, yeye alikuwa akiitwa Joseph Desire Mobutu, na alibadilisha jina na akiwalazimisha pia wananchi wote wa Kongo wakati ule wabadilishe majina yao kutoka yale majina ya kigeni watumie majina ya Kiafrika. Kwa sasa ndio akali drop lile jina la Joseph na kujiita Mobutu Sese Seko. Yeye alitawala Kongo DRC kati ya mwaka 1965 Novemba hadi Mei 97 alipopinduliwa. Na wakati anapinduliwa alikuwa mgonjwa, ana tatizo la kansa ya kibofu, prostate cancer, pengine ndio ikamfanya akawa very weak, na ikifika sasa wewe hujiwezi, unajua ni rahisi sana majeshi kukuasi. Hata hivyo nchi ya Zaire wakati ule nayo ilikuwa katika hali ambayo sio nzuri sana kiuchumi, na ilikuwa imegawanyika. Zaire ni nchi kubwa sana na kule ndani kuna makabila ambayo yanapingana mara kwa mara. Kwa hiyo unless umeweza kuwaweka wote pamoja kuitawala nchi ile, nchi inakuwa ni ngumu. Lakini Mobutu alizaliwa tarehe 14 Oktoba mwaka 1930. Na hapa kuna kama kichekesho kidogo, kwa sababu adui mkubwa wa Mobutu alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ile siku ambayo Mobutu anazaliwa, ile tarehe ambayo Mobutu anazaliwa tarehe 14 Oktoba, na ndio tarehe ambayo Nyerere alifariki tarehe 14 Oktoba. Kwa hiyo inachekesha kidogo. Lakini Mobutu hakuwa Mkongo. Hicho ndio kitu watu wengi hawafahamu. Yeye aliletwa Kongo na wamishonari wa Katoliki. Baba yake Mobutu ni Mtogo, mama yake ni mtu wa Chad, na Mobutu alizaliwa Togo. Akiwa na umri wa miaka kama 4 hivi, nadhani alitelekezwa, hatuelewi vizuri ilikuwaje, akawa wazazi wake, hakuwa na wazazi wake, akachukuliwa nao mapadri, kama vile walimuokota ama alikuwa dumped katika mission kule Togo, ndio wakaja naye mpaka Central Africa Republic, wakatoka naye huko Central Africa wakaingia naye hadi Chad, kutoka Chad sasa wakamleta Kongo. Na aliingia Kongo kupitia mto Ubangi, unaingia hadi mji wa Gemena. Sasa huu mji wa Gemena uko katika wilaya inaitwa Gbadolite. Mtakumbuka Gbadolite ndio walikuwa wanasema ndio nyumbani kwa Mobutu. Sasa aliingilia pale Gbadolite, na pale Gbadolite kulikuwa kuna mission ama diocese ya hao mapadri. Kumbe ndio ilikuwa mpango wao kwamba wamwandae akiwa kutoka mdogo, waanze kumwandaa taratibu mpaka aje apewe urais. Ule urais Mobutu sio kwamba alianza kuandaliwa tangu mdogo na wale mapadri kwa sababu ambazo wanazijua wao, ili baadaye aje kuwa rais wa Kongo au kiongozi wa Kongo. Ile mission pale ilikuwa na shule vile vile. Basi Mobutu akawa analelewa pale. Wale wazungu kumbe wanaanza kumuingizia vitu vidogo vidogo kichwani. Unajua hapa hii nchi hii inatawaliwa na wazungu, wale mamishonari. Maana wakati ule Kongo iko chini ya Wabelgiji. Unajua hii nchi inatawaliwa na wazungu, kwa hiyo wanaonea sana wengine wa Afrika kama nyinyi mnaonewa. Kwa hiyo hivyo hivyo taratibu ikawa inamuingia kichwani. Sasa siku moja wakati wanacheza, amekuwa mkubwa mkubwa kidogo, wanacheza mpira shuleni, ikaja timu nyingine ambayo ni ya shule ambayo ni ya serikali, wanapambana na ile shule ya mission pale. Basi wakacheza mpira, ile shule ya mission ikafungwa. Wale mapadri wakamwambia, unaona hatujafungwa, tumeonewa, tumefanyaje, tumeibiwa, ili goli lilikuwa la kwetu. Mobutu akakasirika kwa sababu ile shule ilikuwa ni ya serikali, akaenda akafuata bendera ile ya nani, akaenda akaichana. Unajua kuchana bendera ni kosa. Basi akakamatwa, akapelekwa, akawa anapelekwa. Sasa kwa sababu ni mdogo huwezi kumfunga. Akakamatwa akawa ameshikiliwa kwenye ile jela la watoto watundu. Wale mapadri wakaenda pale, wakawambia, unajua bwana, wakawambia wale mapolisi, huyu ni mtoto mdogo, mtakachofanya mchukueni mumpeleke ile shule ya jeshi ili apate discipline. No, taratibu unaona wale wamishonari wanataka muingize jeshini. Mpelekeni shule ya jeshi akapate nini discipline, maana ni utundu tu wa kawaida. Sasa kweli Mobutu akachukuliwa akapelekwa jeshini, akawa anasomeshwa kule taratibu. Ile chuki dhidi ya wakoloni bado anayo. Na wakati huo amejifunza kuwa mwandishi, akaanza kuandika kwenye gazeti la jeshi. Anaandika articles, anaandika makala. Kila makala akiandika ni ya kuulaani ule utawala wa wakoloni. Anaandika, anaandika. Wakati huo kuna mpiganaji wa msituni anaitwa Patrice Lumumba. Lumumba akawa anasoma zile makala za Mobutu, zikawa zinamfurahisha kweli. Anasema huyu kijana ananifaa. Akamfuata kule jeshini, akamwambia nataka uje uwe katibu wangu.
Ndio sasa chanzo cha Mobutu kuingia kwenye siasa, akawa ni katibu wa Patrice Lumumba ambaye ndio alikuwa mpigania uhuru wa Kongo wa kwanza na pengine ndio mpigania uhuru wa pekee wa Kongo ambaye alikuwa amekubalika sana. Baadaye katika unajua sasa ile vuguvugu ya kudaidai uhuru nini, na Lumumba anaongoza vikosi, wale wakoloni wakasema imefika muda sasa tuwaachie nini? Tuwaachie nchi yao, lakini tutawaachia hii nchi kwa masharti. Kwanza wakamuita Lumumba, akamwambia sasa unajua tunataka tukuachie nchi, lakini wewe hutafaa kuwa rais. Wewe unatakiwa uwe waziri mkuu. Ukiwa waziri mkuu utakuwa na nguvu kuliko nani? Kuliko rais. Kumbe wanamtega. Lumumba akakubali, akasema sawa, haina neno. Hawa wazungu wakaenda wakamfuata mtu mmoja anaitwa Joseph Kasavubu. Joseph Kasavubu ndo alikuwa rais wa kwanza wa Kongo. Wakaambia unajua Kasavubu hata hajui chochote. Kwanza alikuwa ni Mchina. Watu wengi wafahamu kuwa Joseph Kasavubu alikuwa ni Mchina. Kwa Kongo, rais wa kwanza wa Kongo alikuwa ni Mchina. Kasavubu alizaliwa wakati ile bandari ya Matadi magharibi mwa Kongo inatengenezwa na Wachina ndo aliletwa kutengeneza ile bandari. Sasa unajua Wachina tena, akazaa Mchina mmoja akazaa na mama wa Kikongo ndo alimzaa huyu Joseph Kasavubu. Na baadaye huyu Kasavubu hivyo akachukuliwa akawa analelewa na mission, akafundishwa dini, akaja kuwa nini padri, baadaye akawa askofu. Sasa ndio wale wazungu akawaambia, unasikia wewe ndio utakwenda kuwa rais wa nini wa Kongo. Yeye hajui chochote, wakamchukua akampa urais. Huyu Lumumba ambaye ndo alikuwa anapigania uhuru akapewa waziri mkuu. Sasa wale wazungu wakamfuata Kasavubu wakamwambia, sasa unajua tumeacha hii nchi kwa masharti haya. Kila pato la hii nchi, mapato yote ya nchi ya Kongo, 70% tutakuwa tunachukua sisi. 30% ndio mtabaki nayo nyinyi Kongo. Kasavubu hana lolote, akakubali, ah sawa. Lumumba kuingia kuwa waziri mkuu akakuta hiyo arrangement ya kwamba wazungu pamoja na kwamba ile nchi ni huru wataendelea kuchukua mapato 70%, 30% inabaki Kongo. Lumumba akasema huu ujinga sitafanya, akakataa. Sasa kukaa kuna mvutano kati ya rais na waziri wake mkuu. Mvutano mvutano. Asubuhi Lumumba anaamka anasema kuanzia leo nimemfuta kazi rais. Unaona? Kesho yake anaibuka Kasavubu naye anapewa nguvu na wazungu. Hakuna. Mimi leo ndo nimemfuta kazi nani? Waziri mkuu. Ikawa hivyo mvurugano, ikaja ile Congo crisis. Kuna vikundi vikaanza kupambana huko na huko, wengine wako na huyu, wengine wako na hivi. Wakoloni wale wakaona huyu Lumumba ni tatizo. Kuna haja ya kumtoa. Wakati huo Lumumba, kama mnakumbuka, alimchukua Mobutu kuwa sekretari wake, na Mobutu ameshasomea nini? Jeshi. Alivyoingia kwa waziri mkuu haraka akahakikisha kwamba Mobutu anapata vyeo jeshini haraka haraka. Kwa hiyo Mobutu akapanda akawa mpaka mkuu wa nini? Wa jeshi kwa ile power ya Lumumba. Bahati mbaya Lumumba hafahamu kwamba nani Mobutu wala sio Mkongo. Yeye alitoka wapi? Alitokea Togo tangu akiwa mdogo. Kasavubu akamuita kwa shinikizo la wazungu, akamuita Mobutu akamwambia, unajua hapa wewe unaweza ukapanda ukawa mtu mkubwa sana, lakini atakayekuzuia ni huyu Lumumba. Kwa hiyo kwa sababu unamuelewa vizuri, tusaidie tuweze kumuondoa. Unajua wakati ule hawa wakoloni wote wanamuogopa nani? Lumumba. Kwa sababu Lumumba ilikuwa inaaminika hawezi kukamatwa, yani ukimkamata anageuka anakuwa upepo alafu anatoweka. Au ukimpiga risasi sijui ya ilikuwa ni wanaamini hivyo. Kwa akasema sasa wewe kwa sababu umekaa ulikuwa katibu wa Lumumba, tuambie siri gani tunaweza tukamkamata nayo tukaweza kufanyaje kumuondoa. Mobutu akasema hiyo mbona kazi rahisi. Basi wakajua alichokifanya mpaka wakamtega wakamkamata Lumumba wakamuua. Akasema lakini huyu Lumumba tunaamini kabisa akiuawa tu baada ya siku 2 huwa anafufuka. Unaona? Kwa hiyo akamchukua ule mwili wake akautumbukiza kwenye pipa la sulfuric acid. Unajua sulfuric acid na kuyeyusha kabisa mifupa kila kitu unatoweka. Kwa hiyo akamyeyusha pale. Na baada ya kutoweka kwa Lumumba akabakia sasa mtu mwenye nguvu. Unajua Kasavubu hana nguvu, ni rais tu yuko, yani amewekwa kama ceremonial. Aliyeibuka kuwa na nguvu ni nani? Ni Mobutu. Na wala hata kutumia nguvu kubwa kwa sababu ni mwanajeshi. Akaambia Kasavubu, unajua nikwambie kitu, wewe pumzika tu, mimi nitakuwa rais. Sababu akaona hapa akikataa anaweza akapoteza maisha. Akainua mikono juu, ndio sasa Mobutu akakamata ile nchi na kuiongoza kama rais kwa kipindi hicho chote cha kuanzia Novemba 65 hadi alipotolewa madarakani mwaka 97. Hiyo ndio historia yake ya jinsi alivyokwenda mpaka akaingia Kongo.